Sifiwe, haleluya watu wa Mungu. Karibu tena katika somo zuri linalosema usalama wako upo mikononi mwa Mungu. Usalama wako uko mikononi mwa Mungu. Somo hili linatoka katika kitabu kile cha Yeremia mlango wa 6 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 12. Somo hili linatoka katika kitabu cha Yeremia mlango wa 6 mstari ule wa kwanza mpaka 12. Habari hii ni habari ya nabii aliyeishi katika kijiji cha Anatoti katika mwaka wa 13 wa utawala wa Yosia, mwaka wa 627 kabla ya Kristo. Maana ya jina hili Yeremia ilikuwa likimaanisha Bwana ameinuliwa. Jina Yeremia lilikuwa na maana ya neno Bwana ameinuliwa. Bwana aliinuliwa kwa wakati huo wa Yosia juu ya Yeremia kuzungumza na wana wale wa Benjamini juu ya maadui waliokuwa wakitaka kuingia na kuivamia miji yao na kufanya vita juu yao. Adui angefanya uharibifu mkubwa, angewaangamiza wana wa Benjamini, na wakati huo angevuruga na kuvuna vitu vyao na kuleta uharibifu mkubwa. Ni lazima watu wangesikia habari za maonyo kusudi wawe salama. Watu wangesikia habari za Yeremia kuhusu uharibifu ambao ungetokea wakati ule, kuhusu maisha yao na jinsi ambavyo wangekuwa mateka, jinsi ambavyo miji yao ingeharibiwa na jinsi ambavyo maisha yao yangekuwa ya taabu katika uharibifu ule wa adui ambaye angeinuka. Tunakumbuka maadui wengi wa Israeli walikuwepo wakati ule, kwa sababu wakati walipokuwa wakipita kwenda katika nchi ya Kanaani, hata walipokuwa Kanaani hawakukaa salama, maisha yao yalikuwa ni kama mawindo. Lakini neno la Mungu lilikuja kwa Yeremia kutaka kuwaambia kwamba wangechukua tahadhari juu ya vita ambavyo vingekuja juu ya maisha yao. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kuzungumza nasi hasa tunapoangalia habari hizi. Mungu alitaka kuwaambia wana wa Israeli kwamba usalama wao ungetoka kwa Mungu mwenyewe. Wangekimbilia mikono ya Mungu wangepata kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la kwanza ambalo Mungu alitaka kuwaambia wana wa Israeli, Mungu hutamani kukutoka katika mahali pa masumbuko na kukuweka katika mahali penye raha. Mungu hutamani kukutoa katika mahali penye mihangaiko au masumbuko na kukuweka katika mahali penye raha. Mara nyingi magumu hutokea katika maisha yetu. Hatari nyingi zinakuja mahali ambapo hatuwazi, wakati umelala usiku, wakati uko kazini, huwezi ukajua hatari inakuja lini. Lakini kumbe maisha yetu yanapokuwa katika hatari, wakati huo Mungu anaandaa jinsi gani kuweka utaratibu au maisha ya kukutoa katika hatari hiyo. Mungu utamani kukutoa katika masumbuko ya kidunia na kukuweka mahali penye usalama. Tazama, neno la Mungu linasema kimbieni mpate kuwa salama, tokeni katikati yao, ili kwamba hatari zinapokuja ziwakute salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi sisi wanadamu tunafikiri yale yanayoonekana, tunayoyaona kwa macho yetu ya karibu. Hatuoni mambo yajayo, hatuoni mambo ya kesho, hatuoni mambo yatakayojiri wakati wa baadaye. Mawazo yetu, fikra zetu kuona tu yale yaliyo karibu nasi, macho yetu hufikiri tu yale yaliyo ya karibu yetu. Tunawaza leo, tunawaza masaa yajayo, lakini hatuwazi baadaye, hatuwazi kesho kutwa, hatuwazi kwamba kutakuchaje. Na hayo ndiyo ambayo Mungu anazungumza na wana wa Israeli, maana wao walikuwa wanaona sasa wanaishi salama, sasa wana amani, kumbe hawakujua kwamba zinakuja nyakati za hatari. Lakini Mungu alitaka kuwatoa katika wakati wa hatari, kuwajulisha kwamba hatari inakuja mbele yao, nao wangekimbilia katika mikono ya Mungu ili wawe salama. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufikiria kesho kutakujaje, hatuwezi tukafikiri ni balaa gani kesho linakuja. Tunaona tu tuko salama kabisa. Yawezekana kesho tunafikiri Na maisha mazuri, nyumba nzuri na kadhalika, lakini hatuwezi kufikiria kuhusu kitakachotokea kesho. Tazama, Mungu anawaonyesha, anamuonesha nabii kitu ambacho kitakuja cha hatari katika maisha yao. Anatamani wangechukua tahadhari ya kupata usalama wa maisha yao, kwamba adui angekuja kwao na kufanya uharibifu. Mungu hutamani kukutoa mahali palipo pasipostahili na kukuweka mahali palipo salama. Haleluya! Katika mwaka wa 1448 meli kubwa ya aina ya Titaniki, watu waliokuwa mafahari, waliokuwa na pesa waliweza kukodi meli ile katika mwaka 1448 ili kufanya safari zao. Na wakati huo watu wengi wanasema meli hiyo ilikuwa ni aina ya kifahari, kila kitu kilipatikana ndani yake. Lakini walipofika masaa kadhaa katika starehe, Biblia inasema, wakati mwingine wanasema matajiri hawa walijivunia pesa zao za kutosha, mali zao, elimu yao waliokuwa nayo, wengine wakafanya starehe. Wao waliona kuwa walikuwa kwenye chombo kilicho salama, hawakujua wakati majira na majira ambayo yangekuja hatari kwao, ndipo ulipotokea chombo kuzama. Katika kitabu cha Matendo mlango ule wa 27 mstari wa 9, Paulo anatoa tahadhari juu ya safari yao, tahadhari ambayo ingetokea, lakini watu hawamsikilizi, wanasikiliza akida wenye silaha, hawamsikilizi Paulo. Watu wengi hawapendi kuangalia, kuchukua tahadhari ya kesho, hawapendi kuangalia kesho kutakujaje, na hawajui kwamba kesho itazaliwa na nini. Lakini nataka nikwambie, katika meli ile iliyokuwa kubwa ya Titaniki, hapo ndipo wale waliokuwa na furahi wakiona maisha yao kuwa salama, kukatokea kuzama. Rafiki yangu, baba yangu, naye nakwambia siku ya leo kwamba Mungu anakuwazia mema ya kesho. Mungu anakuonesha yale yanayokuja mbele, anaonesha jinsi ambavyo kesho labda ungeumwa, labda usiku ungekuwa hivi, lakini Mungu anatamani kukuepusha katika hatari na kukuweka salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo jingine tunayojifunza kupitia somo hili, unapata wapi usalama wako? Unapata wapi amani yako? Watu wengi wana jinsi wanavyojiishi katika maisha yao. Wengine hutumia maisha yao, usalama wao kwa waganga, wengine miili yao wamekinga na madawa mbalimbali, wamejishonea irizi, wengine kazi zao wanapeleka kwa waganga, biashara zao zimesimamiwa na waganga. Lakini nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu, wana wa Israeli waliposikia habari zile walitumainia maandaki kwamba wangeingia katika maandaki ili wawe salama, lakini nabii aliwatahadharisha akawajulisha kwamba mahali ambapo wangeingia isingekuwa salama katika maisha yao. Mara nyingi sisi wanadamu tunaweza tukatumia maisha yetu, tunaweza tukatumia wakati wetu kutafuta usaidizi, lakini kote hatupati usalama wa maisha yetu. Haleluya. Watu wengi hufanya juu chini ili wawe na usalama katika maisha yao. Wengine wameweka geti kubwa katika familia, nyumba zao. Wengine wameweka maaskari kuleta ulinzi. Wengine wameajiri walinzi wa security waliojifunza watu mbalimbali ili kupata ulinzi. Nataka nikwambie habari za tajiri mmoja aliyekuwa ameajiri watu kwa ajili ya kumlinda. Ikawa siku moja baada ya kutoka kazini akaingia ndani kwake kupumzika, mahali ambapo yeye hakulala hata na mke wake. Mke alikuwa na chumba na yeye ana chumba chake. Walinzi geti la kwanza na geti la pili, walinzi mpaka kwa karibu na chumba chake cha ndani. Lakini kulivyokucha asubuhi, watu wanaamka kwenda kazini, watu wanashangaa, leo bosi ameelekea wapi, mbona haonekani? Lakini ulipofika majira sasa, watu wameshindwa kujua. Hapo ndipo walipoanza kubomoa milango, wakaingia ndani, wakakuta tayari bosi wao amekwisha kufa. Nataka nikwambie, unatafuta wapi usalama wako? Unatafuta wapi ulinzi wako? Unatafuta wapi amani yako? Ni kweli unaweza ukatumia nguvu zako kutafuta amani, ni kweli unaweza ukatafuta uwezo wako kutafuta amani ili uwe salama, lakini nataka nikwambie usalama wako upo katika mikono ya Mungu. Nataka nikusimulia habari za mfalme Yehoshafati. Ukisoma katika Nyakati wa Pili mlango ule wa 20 kuanzia 5 mpaka 9, Wakati wana wa Israeli walipokuwa wakipigana na Waamaleki, watu wakamwendea mfalme kwa sababu siku ya tatu kungetokea vita. Wakamwambia mfalme, sasa sisi tuende wapi? Mfalme akawaambia watu, nendeni majumbani, kesho mtakuja niwaambie. Watu walipokuja kwa mfalme, akawapeleka katika nyumba ya Mungu, akawapeleka katika madhabahu ya Mungu, akawakumbusha ahadi za Mungu kwamba Mungu aliahidi kwamba ikitokea vita, ikitokea tauni, mahali hapa tutakimbilia na tutakuwa salama. Rafiki yangu, usalama wako unautafuta wapi? Je, unatafuta katika mambo ya dunia? Amani yako ya ndoa yako, amani yako ya biashara yako, amani ya moyo wako unatafuta wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta wapi amani yako? Leo watu wanahangaika mara huku mara kule wakitafuta usalama. Nataka nikwambie, usalama wako hauwezi ukapatikana kwa waganga. Usalama wako hauwezi ukapatikana kwa wingi wa walinzi. Usalama wako uko mikononi mwa Mungu. Ukisalimisha maisha yako kwa Yesu Kristo, ukisalimisha maisha yako, kazi yako kwa Mungu, hapo ndipo palipo na usalama wako. Haleluya! Hapo ndipo palipo na usalama wa biashara yako. Watu wengi leo ukienda huku utazunguka kule, utakuta watu wengi wanahangaika. Wengine wanafikiri wakitumia akili zao watapata kuwa salama. Kumbe neno la Mungu linasema kimbieni mpate kuwa salama. Watu wasingejitumainia nguvu za kijeshi. Yawezekana angekuja hata nchi za Kiafrika, angeomba majeshi. Yule mtumishi wa Mungu Yehoshafati angeomba katika jumuiya ya madola, angeomba majeshi katika nchi za Ulaya ili nchi yake iwe salama. Lakini akakumbuka ya kwamba usalama wa nchi yake ingepatikana tu katika mikono ya Mungu. Hapo ndipo Biblia inasema siku ya tatu walipo kwenda kupigana vita, wakashangaa kuona wale waliokuwa watesi wao wamekufa, wakasema ni kitu gani hiki kilikotokea? Nataka nikwambie, unapohangaika kutafuta usalama wako, usalama wako uko mikononi mwa Mungu. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye aliye na ramani ya maisha yako. Yeye ndiye aliye na usalama wa ndoa yako. Yawezekana leo umeteseka sana katika maisha yako ya kifamilia. Yawezekana leo umeteseka sana katika uchumi wako, kila unaofanya haliendi vizuri. Lakini nataka nikwambie, biashara yako iko mikononi mwa Mungu, familia yako iko mikononi mwa Mungu, ndoa yako ipo mikononi mwa Mungu. Haleluya! Neno la Mungu linatutaka kupata usalama wa maisha yetu katika mikono ya Mungu. Hili ndilo neno la Mungu linalokutaka. Yeremia aliambiwa habari hiyo kwamba wangekimbia kutoka mashariki, wangekimbia kutoka katikati ya watu ili waende katika mikono ya Mungu wapate kuwa salama. Je, mimi na wewe unapata wapi usalama? Je, unapata wapi furaha yako? Je, leo unapata wapi amani ya moyo wako? Yawezekana unafurahi tu kwa sababu umemteka mawazo huyo mchumba au huyo mme kwa sababu ya madawa. Nataka nikwambie habari za kijana mmoja aliyekuwa akinishirikisha. Alienda mazingira moja akapewa dawa na mganga mmoja ili kwamba imlinde yeye na biashara na familia yake. Sasa yule kijana kwa sababu ya ukorofi wake pale kijijini alikuwa akipigana na watu. Haleluya. Alikuwa na maadui wengi, alikuwa na watu waliokuwa wanamtafuta. Siku zikaenda, nataka nikwambie, alipokuwa anapigana na watu, hata ulikuwa ukimkata panga mwili wake hauoneshi alama, watu wakamuogopa. Lakini siku zilipoenda nyingi, baada ya kuona dawa yake imepita muda, akarudi kule Shinyanga kutafuta yule mganga. Alipofika kwenye kijiji kile akauliza, maana nyumba yake haionekani, yule aliyekuwa anaishi hapa yuko wapi? Watu wakamwambia, rafiki yangu, huyo tayari amekwisha kufa, hayupo hapa, tazama makaburi ndiyo haya. Yule bwana akaanza kusononeka akijiuliza kwamba je, fitina ile aliyonayo kijijini kwao itakuwaje? Wa maadui wake watakuwaje? Si atakufa? Nataka nikuulize rafiki yangu, wewe unatafuta wapi usalama wa maisha yako? Wewe unatafuta wapi usalama wa ndoa yako? Unatafuta wapi amani leo? Leo tunasikia habari za vita, nchi zikipigana, mabomu na makombora yakirushwa, watu wanatafuta amani. Yawezekana amani ulionayo leo si jambo la kuchezea. Yawezekana huu utulivu tulionao sisi watu wengine hawana. Tunaona habari, taarifa za habari kuhusu wakimbizi, watu wanavyohangaika kutafuta amani.
Biblia inasema katika neno la Mungu, Yesu anasema, ee Israeli, ungejua wakati huu yapasa kutafuta amani. Nataka nikwambie hata wewe rafiki yangu unayenisikiliza, wakati huu ni wa kutafuta amani, na amani yako ipo kwa Bwana, utulivu wako uko kwa Bwana, usalama wako uko kwa Bwana. Hapo ndipo penye amani. Kujua neno la Mungu pana amani tosha. Kukaa ndani ya Kristo kuna amani tosha. Ukikaa nje ya Yesu Kristo hautapata amani yako, hautapata uzima, hautapata afya, utahangaika katika mateso. Mungu anakutafuta wewe. Anasema usalama wako upo mikononi mwake. Anasema maisha yako yapo mikononi mwako. Yoshafati na watu wake walifanya hivyo wakapata ushindi. Nawe rafiki yangu ukifanya hivyo siku ya leo, ukakimbia kutoka mahali pa mihangaiko, pa machafuko, mahali pa vita, ukakimbilia mikono ya Mungu. Leo makanisa yapo yamefunguliwa, hapo ndipo penye amani yako. Mungu akuinue na kukubariki unaposikiliza ujumbe huu. Kata shauri, mrudie Kristo. Mungu anakuita. Alimuita Adam katika mateso, alimuita Adam katika wakati wa dhambi. Adam, uko wapi? Nawe ndugu yangu, Mungu anakuita leo ili kwamba upate kusalimika, ili kwamba maisha yako yapate kuwa na amani. Mungu akubariki na kukuinua hapo unapofanya hatua ya kumrudia. Ubarikiwe sana sana wewe ambaye umefikia hatua ya kumfata Yesu Kristo ili upate usalama wa amani wa moyo wako na maisha yako. Ubarikiwe sana. Amen.